Haleluya. Haleluya.
Haleluya.
Piga makofi ya nguvu kwa Mungu wa mwanzilishi. Amen.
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 Huwa ninafurahia sana nikiwa nimepata dakika moja ya kumtukuza Mungu. Wapendwa, huwa nasema ya kwamba wengi wamelazwa mahospitalini, wanatamani kufanya kidole tu hivi peke yake, hawawezi. Je, hilo mwalitambua? Ikiwa unalitambua, ukipata nafasi hii, chezea Mungu wa mwanzilishi. Haleluya!
Haleluya.
Haleluya!
Haleluya.
Na tunasema asante Yesu kwa kuwa yeye ni mwema. Amekuwa mwema katika maisha yetu, ndio maana saa hii tuko hapa. Lakini lao hangekuwa mwema, tungekuwa mahali pengine ambapo hapastahili. Lakini tunamtukuza Mungu maana amekuwa mwema. Haleluya!
Haleluya.
Oh, asante Yesu kwa kuwa wewe umwema.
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 Basi kama Mungu wa mwanzilishi si mwema kwako, wewe endelea kukaa, lakini ikiwa ni mwema utamtukuza Mungu ambaye mwanzilishi. Kama Mungu wa mwanzilishi amekutendea jambo katika maisha yako, hautasita wala utamtukuza. Wangapi wamefanyiwa jambo? Wangapi? Nyosha mkono wako, nyosha mkono wako, nyosha mkono wako. Piga vigelegele kwa Yesu. Asante Yesu kwa kuwa wewe umwema.
Asante Yesu kwa kuwa wewe umwema.
Asante Baba kwa kuwa wewe umwema.
Asante Yesu kwa kuwa wewe umwema.
Asante Baba kwa kuwa wewe umwema.
Asante Yesu kwa kuwa wewe umwema.
Oh, umenipa amani Bwana kwa kuwa wewe umwema.
Asante Yesu kwa kuwa wewe umwema.
Umenipa baraka Bwana kwa kuwa wewe umwema.
Asante Yesu kwa kuwa wewe umwema.
Umenipa amani Baba kwa kuwa wewe umwema.
Asante Yesu kwa kuwa wewe umwema.
Oh, umenipa baraka Bwana kwa kuwa wewe umwema.
Asante Yesu kwa kuwa wewe umwema.
Weka vigelegele kwa Yesu. Makofi, makofi, makofi mazuri kwa Yesu, makofi mazuri kwa Yesu. Vigelegele kwa Yesu. Piga makofi mazuri kwa Yesu, piga makofi mazuri kwa Yesu. Weka vigelegele na shangwe Bwana. Haleluya. Vigelegele kwa Yesu. Kwa kuwa wewe umwema. Kwa kuwa wewe umwema. Baba, kwa kuwa wewe umwema. Kwa kuwa wewe umwema. Yesu, kwa kuwa wewe umwema. Kwa kuwa wewe umwema. Baba, kwa kuwa wewe umwema. Yesu, kwa kuwa wewe umwema. Kwa baraka zako wewe ni mwema. Kwa uzima wako wewe ni mwema. Kwa uzima wako wewe ni mwema. Kwa amani yako wewe ni mwema. Ay, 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 ay. Vigelegele kwa Yesu. Peperusha mikono yako juu, peperusha mikono yako juu. Hey. Vigelegele. Peperusha bendera yako juu. Peperusha. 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 Vigelegele kwa Yesu. Kwa kuwa wewe umwema. Kwa kuwa wewe umwema. Kwa amani yako wewe ni Haleluya. Makofi kwa Yesu. Vigelegele kwa Yesu. Oh, kwa kuwa wewe umwema. Oh, kwa kuwa wewe umwema. Kwa baraka zako wewe ni mwema. Kwa baraka zako wewe ni mwema. Kwa uzima wako wewe ni mwema. Wewe ni mwema. Baba, wewe ni mwema. Oh, kwa kuwa wewe ni mwema. Oh, kwa kuwa wewe ni mwema. Baba, kwa kuwa wewe ni mwema.
Je, wewe ni adui wa Mungu?
Are you an enemy to God?
Ukijana kweli, msichana kweli,
A boy or a girl truly?
wasema niombeni nifunguke kwa lile, nifunguke kwa lile,
You say, pray for me to be delivered from this and this.
lakini una njia ambazo ni adui kwa Mungu.
But you have the way that an enemy to God.
Una misemo ambayo ni adui kwa Mungu.
You have the utterances that are an enemy to God.
Una matamshi ambayo ni adui kwa Mungu.
You speak in a manner that you are an enemy to God.
Hayatii amani mwingine
They don't bring peace to someone else.
unayekaa naye karibu.
One you stay next to.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio utakuta waweza kuwa na ujuzi mwingi hata wa kazi, lakini uone milango haifunguki.
That's why you may be very knowledgeable, even to work. But you see the doors are not open for you.
Maana moyoni umejaa manunguniko.
Because in your heart you're full of murmuring.
Na chuo kinasema, ndugu, msinungunikiane, msije mkahukumiwa.
And the Bible says, brethren, don't murmur against each other, lest you're judged.
Uko kazini kweli umeandikwa, lakini umejaa kulaumu tajiri.
You're employed working truly, but you're full of blaming the boss.
Huna amani kazini pale.
You don't have peace in your place of work.
Basi ni heri hata uache.
Now it's better you leave that work.
Unaweza kuchorwa kidogo na msumari mahali au na kijiti, utaona kinakuwa kidonda kikubwa,
You can be injured by a nail or a stick at work. Then it becomes a very big sore.
maana umekuwa adui wa Mungu.
Because you become an enemy to God.
Uko kazini pale, lakini umejaa manunguniko, umejaa kulaumu.
At work, but full of murmuring. You are full of blame.
Na kinasema, ndugu, msilaumiane, msije mkahukumiwa.
And it says, don't blame one another, brethren, lest you're condemned.
Umekuwa adui.
You become an enemy.
Neno kuwa adui wa Mungu.
The word being an enemy to God.
Dunia hii kuna watu wanaamini Mungu,
In the world, there are people who believe in God.
lakini wanashangaa kwa nini Mungu?
But they are surprised. How?
Maana wamekuwa adui wa Mungu.
Because they become an enemy to God.
Ukifika nyumbani, hata mke anashangaa,
When you go home, the wife is surprised with you.
ni ndugu yule kweli ambaye leo ameongoza praise and worship.
Is it the same brother who led the praise and worship today?
Maana furaha ile ambayo umekuwa nayo kanisani sio unayo nyumbani.
Because the joy you had at church is not the same you have at home.
Hata anashangaa dada, na huyu ndugu angekuwa vile anakuwa kanisani akienda,
The sister is surprised. This brother here, could he be in the same way he is in church?
Mungu angetubariki.
God would have blessed us.
Maana tukija hapa anayetawala ni Roho wa Mungu, lakini wokovu ni kule kule, kule kazini, kule nyumbani kwako, kwa jamii yako, huko ndio wokovu uonekane huko huko.
Because when you come here, one ruling is Spirit of God. But the salvation is back at home. At work, in your own home, in your family, that's where salvation is seen clearly.
Na huko ndiko shetani huamka huko. Sasa uhakikishe kule katika jamii yako ni mumeo, ni mkeo, ni wafanyakazi wenzako, ni sokoni kwa majirani kule, huko ndiko sasa huko umshinde shetani.
And that's where normally the devil comes and springs up. Make sure in your family, be it your husband or your wife, your fellow workmates, be it in the market with the neighbors. That's where you overcome the devil in that area.
Wokovu unajipima ukiwa huko.
Salvation is weighed and scaled there.
Je, umekuwa kiumbe kipya?
Are you a new creature?
Je, ya kale yameisha?
Is the old gone?
Maana utu wa kale wa mtu huamka akiwa kule kwa, si hapa kanisani.
Because the old state normally springs at work, not in church.
Hapa kanisani kila mmoja anasema Bwana asifiwe ndugu,
In church, everybody says, praise God, brother.
tena sura ina amani kabisa.
And the face is so happy, but back in your home,
Lakini kule nyumbani kwako kule, vile unasalimia ndugu kwa amani hapa, Bwana asifiwe.
the way you greet brethren with peace here.
Je, mkeo wamsalimia hivyo mkiamka?
Do you greet your wife that way when you wake up?
Je, mumeo wamsalimia hivyo mkiamka?
Do you greet your husband that way when you wake up?
Bwana asifiwe dada.
Praise God, brother.
Wa ndugu, Bwana asifiwe.
Brethren, praise God.
Je, hata ndugu kule nyumbani wamsalimia hivi?
Even a brother at home, do you greet him that way?
Haleluya!
Hallelujah.
Wokovu ni kule kule,
Salvation is back at home, not in the church here.
si hapa ndani ya kanisa. Kipimo ni huko.
The measure is there, outside there.
Sasa usishangae, mbona mimi ninaamini Mungu wetu, na niombayo niombewayo hayawi.
So don't be surprised. Why do I believe in God? And whatever I pray for doesn't happen.
Tafuta kujua niko adui kwa Mungu mahali gani.
Seek to know in which area am I an enemy to God?
Maana Mungu wetu hana upendeleo.
Because our God is no respect of person.
Kuwa adui wa Mungu.
Being an enemy to God.